SABABU 5 za Mo Dewji kuikatia tamaa Simba. Ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba Simba ni mojawapo ya klabu ambayo inafanya vizuri na pia ni mojawapo ya klabu ambayo ni kubwa nchini Tanzania, lakini kuna sababu ambazo zimeweza kufanya mwekezaji, yaani Mo Dewji, kuikatia tamaa Simba, na hizi sababu ndizo hata ukisikiliza Mo Dewji akiwa anaelezea unaona kabisa ni sababu ambazo zimemfanya aweze kuikatia tamaa Simba, ijapokuwa anataka kujificha kwamba bado anaisapoti, lakini kuna sababu ambazo zinamfanya yeye mwenyewe moja kwa moja ukiwa unasikiliza speech zake zinadhihirisha kwamba ameikatia tamaa Simba, na hizi ndizo sababu ambazo nitaweza kuzitaja. Kama wewe ni shabiki wa Simba, basi ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba Mo Dewji ameweza kuikatia tamaa Simba. Haijalishi kukatia tamaa Simba ni kwamba haijalishi kwamba amekatia tamaa moja kwa moja, lakini ni sababu ambazo zinaonyesha wazi kwa wazi kwamba Mo Dewji ameweza kuikatia tamaa Simba. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya kutofanya vizuri kimataifa. Ni vizuri zaidi kujua kwamba Mo Dewji anapowekeza fedha au anapowekeza katika timu ya Simba anataka kuona Simba inafanya vizuri kimataifa, lakini kutokana na Simba kutofanya vizuri kimataifa imekuwa sababu mojawapo ya kumfanya aweze kuikatia tamaa Simba kutokana na jinsi ambavyo anatumia pesa nyingi alafu Simba haionyeshi matokeo mazuri kimataifa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo imemfanya Mo Dewji kuweza kuikatia tamaa Simba, kwa sababu kwa kawaida mwekezaji huwa anatamani kuweka pesa sehemu ili aweze kuvuna kitu chochote. Hata kama hatovuna pesa, basi avune kitu chochote ambacho yeye anakihisi kwamba atakivuna, au aweze kupata furaha ambayo anaipata, yani kwa jinsi ambavyo ameweka pesa. Basi kuna wawekezaji ambao wanaweka pesa ili waweze kupata furaha. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kumfanya Mo Dewji aweze kukata tamaa kutokana na kuweka pesa, lakini Simba haifanyi vizuri kimataifa. Na pia sababu ya pili ni sababu ya Yanga kuifunga Simba magoli 5. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Ukiangalia posti zote za Mo Dewji pale Yanga ilipokuwa inaifunga au ilipoifunga magoli 5, unaona kabisa alikata tamaa. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kuifanya au ambayo imeweza kumfanya Mo Dewji kuweza kukatia tamaa Simba kutokana na Yanga kuifunga Simba magoli 5. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya Yanga kuifunga mara kwa mara Simba. Yaani tukihesabu Yanga imeweza kuifunga Simba kama mara 5 ndani ya misimu yote. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kumfanya Mo Dewji kuweza kukata tamaa kwa kuona kwamba mbona natumia pesa nyingi alafu sioni matokeo. Kwa hiyo hii pia nimeweza kufanya kwa sababu Mo Dewji furaha yake ni kuona Simba inaifunga Yanga. Kwa hiyo hali hiyo inamfanya, yani imekuwa sababu ya kumfanya aweze kukata tamaa kwa jinsi ambavyo anatumia pesa nyingi ili aweze kuona Simba inaifunga Yanga, lakini anashangaa kuona Yanga inafunga mara kwa mara Simba. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kumfanya Mo Dewji kuweza kukata tamaa katika klabu ya Simba. Na pia sababu ya nne ambayo imeweza kumfanya Mo Dewji kuweza kukata tamaa ni kwa sababu ya mashabiki. Yaani mashabiki pia wamekata tamaa. Unakuta shabiki anaweza Mo Dewji akacomment mahali au akatoa posti mahali au akawa anazungumza na waandishi wa habari kitu chochote, ukaona mashabiki wanamjia juu katika comment au katika maongezi yake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imemfanya Mo Dewji aweze kukatia tamaa Simba kutokana na jinsi mashabiki wanaanza kumshambulia, ili hali tumeona faida ya mwekezaji ni kuona mashabiki wanafurahia. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kumfanya Mo Dewji kuweza kukata tamaa kwa kuona mashabiki wa Simba wanamshambulia, ili hali yeye ndiye anatumia pesa nyingi kuweza kuifanya timu iweze kuwa sehemu ya kuonekana kwamba ni timu kubwa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo imemfanya Mo Dewji kuweza kukata tamaa. Na pia sababu nyingine ya mwisho kabisa ni sababu ya wachezaji wenyewe kumkatisha tamaa Mo Dewji. Ukiangalia katika mchezo au ukiangalia katika michezo ya Simba inapokuwa inacheza uwanjani, unaona wachezaji ambao hawajitumi kwa namna ambavyo Mo Dewji anataka, hata kwa mtu ambaye anatazama mpira kwa ajili ya kuona matokeo mazuri kwa klabu ya Simba. Lakini ukiwa unatazama wewe mwenyewe unaona Simba hawachezi mpira wa kushambulia, hawachezi mpira wa kutumia technique. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo imeweza kumfanya Mo Dewji kuweza kuikatia tamaa Simba. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kukatia tamaa au Mo Dewji kuweza kuikatia tamaa Simba sio kwamba anaihama, hapana. Ni kwamba ni kutokana na hizi sababu ambazo nimeweza kuzitaja. Na hizi sababu Kama Simba itaweza kubadilika, basi Mo Dewji atarudi kwa 100% kuweza kuisapoti Simba, japokuwa hata kama amekatia tamaa, tunaona bado anaendelea kuisapoti, lakini katika ukweli hizi ndizo sababu tano ambazo zimemfanya Mo Dewji kuweza kuikatia tamaa Simba. Na kama unahitaji kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole.